Kwa majina naitwa Sadat Sudi Ndibalema, ni mkurugenzi wa taasisi ya Kijana Kwanza. Taasisi ya Kijana Kwanza iko hapa Moshi Manispaa, inashughulika na shughuli mbalimbali za kijamii. Kutokana na janga la mafuriko lililoikumba kata ya Mji Mpya, sisi kama taasisi tumeguswa na tukaona si vibaya kuleta msaada wetu hapa. Na msaada tulioleta ni msaada wa chakula. Kama tunavyofahamu, mambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ni chakula, malazi na makazi. Sisi kama taasisi tumeanza na swala la chakula, ambapo tumeangalia kaya zilizoguswa na maafa ya mafuriko. Katika kifurushi cha chakula tulichokileta kuna mchele kilo 10, unga sembe kilo 10, lakini pia kuna maharage kilo 2 na chumvi kilo 1. Kwa haraka haraka sitotaja kimoja kimoja, ila chakula tulichotoa kwa jumla kina thamani ya shilingi milioni 10 ambacho kitagawiwa kwa kaya 200. Sio kwamba kitaishia tu hapa kwenye ofisi ya mtaa au ofisi ya kata. Sisi kama taasisi tulipita na kukusanya taarifa ambazo tunaamini zingetusaidia katika ugawaji wa chakula hiko, na tutasimamia sisi wenyewe kuhakikisha kwamba chakula kinagawiwa kwa walengwa.
Mimi kwa majina naitwa Kago Nyanda, ni afisa mtendaji kata ya Mji Mpya. Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Moshi kuwashukuru au kuishukuru taasisi ya Vijana Kwanza ambayo imeweza kutusaidia tukapata msaada wa chakula kwa wahanga wa mafuriko ambayo yalitokea mnamo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2020. Kwa kweli tunaishukuru sana taasisi hii. Kwa taarifa ni kwamba taasisi hii imetoa chakula kwa kaya 200. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu ni msaada mkubwa na utaenda kusaidia watu ambao wamepata madhara makubwa kutokana na mafuriko haya. Kimsingi kama tunavyojua madhara ya mafuriko. Kwa hiyo tuna wahanga ambao wengine wameondoka, nyumba zilisombwa na maji, lakini asilimia kubwa watu wengi waliathirika na masuala mazima, kwa mfano vyakula vilienda na maji, vifaa vya ndani. Kwa hiyo mahitaji makubwa, lakini kwa sasa hivi ambacho tunaona kabisa ni cha muhimu zaidi kuliko kingine ni swala zima la kupata chakula, kwa sababu chakula ni cha muhimu kuliko hata hivi vitu vingine ambavyo ni vya kutafuta hata kwa baadaye.
Nini wito wako kwa wadau ambao wanasikiliza sasa hivi au wanakutazama sasa hivi kuhusiana na misaada ambayo ungehitaji labda kuongezewa katika kata yako?
Mimi labda wito wangu kwa wadau, mimi niseme tu kwa sababu tatizo lililowapata wananchi wa kata Mji Mpya ni tatizo ambalo kimsingi walikuwa hawajajiandaa. Limekuja kwa wakati ambapo kila mmoja alikuwa hajajiandaa na hilo tatizo. Kwa hiyo mimi wito wangu, kama kuna wadau wengine ambao wanaweza kuwa wanatutazama sasa hivi, basi tunawakaribisha wajitokeze ili waweze kuwasaidia wananchi wa kata Mji Mpya ambao wameathirika na mafuriko.
Kwa majina naitwa Alhaji Sheikh Takdir, ni shekhe wa kata hii ya Mji Mpya. Lakini pia ni miongoni mwa wahanga kutokana na matatizo haya ya mafuriko ambayo yametupata tarehe mwezi huu wa 4 tarehe 21. Nichukue nafasi hii adhim kwanza kabisa kuishukuru taasisi hii ya kijamii ya Kijana Kwanza ambayo leo hii wameleta msaada kwa ajili yetu sisi wahanga, lakini na wengine ambao wameathirika bila kujali imani zao, bila kujali dini zao. Lakini nichukue pia fursa hii kueleza, kutoa wito kwa Watanzania tuendelee na tabia hii njema ya kusaidiana wakati wa majanga kama haya. Naamini hii ni taasisi, lakini pia wapo watu mmoja mmoja ambao wamesaidia jirani yake pengine kumhifadhi na vitu kama vile. Tuendelee na tabia hii ya kusaidiana, lakini pia nitoe mwito kwa taasisi nyingine, kwa jumuiya nyingine kuguswa pia kama walivyoguswa Kijana Kwanza katika tatizo hili. Niwashukuru pia viongozi wa serikali ya mtaa na ofisa mtendaji yuko hapa ambaye tumeshirikiana tangu tatizo hili litokee mpaka hivi leo, na naamini tutaendelea kushirikiana ili tuweze kusaidiana, tuweze kusaidia jamii katika matatizo haya. Asante.
Naitwa Sia Palanjo. Ninashukuru, nasema asante kwa msaada wenu. Mungu awabariki sana. Mafuriko yalikuja kwenye saa 11. Saa 11 tulipotoka kidogo yakawa yamepungua, tukarudi ndani. Tumerudi ndani ile saa 1 kasoro ndio yakazidi. Sasa alivyozidi tu jirani akaja kunigongea kwamba maji yametoka. Nilivyotoka sikuweza kurudi tena, kwa hiyo ndio yakawa yamefanya uharibifu mkubwa namna hii.
Toka mafuriko yatokee, mnaishije?
Mi naishi, nimepewa hifadhi na mwenyekiti wa mtaa, amenipa chumba kimoja ndiko nalala, ila watoto nimepeleka kijijini.
Na masuala ya chakula sasa inakuwaje kuanzia mafuriko yalipotokea?
Chakula nakula kwa majirani zangu. Nafikiri ratiba itabadilika sasa, taanza kujipikilisha mwenyewe.
Hiki ni Sebastian Shao, nashukuru sana kwa msaada mlionipa. Nyumba yote kama unavyoiona hapa, room 16 ziliondoka na maji na kila kitu kiliondoka.
Na kwa sasa unaishi wapi?
Nimepata hifadhi hapo Msaranga. Tunaishi hapo na familia yangu. Ndio.
Kupitia msaada huu ambao umeupata, unafikiri unahitaji msaada gani zaidi?
Msaada yani kuangalia room nilikuwa naishi room 16 hapa, niko na familia yangu, sasa hivi sina mahali pa kuishi. Kwa hiyo nimejiombea kwa mtu.
Okay.
Kuanzia mafuriko yatokee, uhakika wako wa kula ukoje?
Kula ni kwa shida kwa sababu kazi hamna na kwa tegemea kazi sasa hivi hamna kwa sababu huko mahali ni msaada ambao natakiwa nipewe kwa sababu kwa hii hali unavyoiona sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mtu binafsi, kikundi, kama kuna mtu anaweza kunisaidia kwa kipindi hiki kigumu, naweza kusaidiwa, naweza kuendelea kuishi kama watu wengine.
Karibu. Ongea kwa sauti.
Mimi naitwa Angel Elisa Msagati. Nimefurahi sana kwa ajili ya msaada huu tuliopewa. Mungu awabariki sana kwa sababu tumeshukuru sana na Mungu akawaongezea hapo mlipotoa. Mafuriko mimi yalichukua nyumba lakini na vitu, lakini saa hiyo tulipoona tu maji yamejaa ndo nimetoka na wajukuu zangu nikawasukuma huko tukatoka. Kwa hiyo maji yalivyoingia, yalivyochukua nyumba, sisi tulikuwa hatupo. Tunamshukuru Mungu maana tu wazima, ametuacha wazima.
Na kuanzia mafuriko yatokee mpaka sasa, hali ya maisha ikoje? Mnaishije? Mnakulaje?
Hali ya maisha ndio hivyo, kwa sababu hatuna vitu, nyumba zimeenda, kwa hiyo tunajibanabana tu. Kwa mfano mimi sasa hivi nakaa kwa mtoto, hali ndio hiyo, hali ni mbaya, chakula hamna, maisha ndio hivyo. Ukizoea kukaa nyumbani kwako, halafu ukienda kukaa mahali ambapo haupaelewi, unajua ndio unaanza kabisa maisha, ndio unaanza kuteseka na kuanza kuhangaika huku na kule. Lakini ninachomshukuru Mungu kwa sababu roho ameniachia ni mzima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.